Hello ladies and gentlemen, karibuni kwenye Inkryptus Blockchain Academy. Leo hii utakuwa na mimi Easy au Irizi kwenye topic ya Automated Market Maker. So tunakwenda kujifunza Automated Market Maker ni nini, inasaidia kitu gani na inafanya kazi sehemu gani na ni protocol ya aina gani hii. Kwa kuanza ngoja tujue nini maana ya soko au nini maana ya market. Market au soko ni sehemu ambapo wauzaji na wanunuaji wanakutana kwa ajili ya kufanya mabadilishano ya bidhaa mbalimbali. Kwa inaweza kawa ni bidhaa au inaweza kawa huduma fulani wanakwenda kubadilishana pale. Kwa hiyo hiyo sehemu tunaita soko au market. Na baada ya kujua hiyo, basi tujue kitu kingine ambacho kinaitwa market maker. Market maker anaweza kawa ni mtu au inaweza kawa ni organization fulani ambayo inanunua huduma fulani au inakuwa na huduma fulani au inakuwa na bidhaa fulani kwa wingi zaidi kwa ajili ya kufacilitate au kwa ajili ya kuweka upatikanaji mkubwa wa hivyo vitu kwa ajili ya kufanya soko liweze kwenda smooth au kwenda vizuri, kwamba kusiwepo na ile waiting time au muda wa kusubiri kwa ajili ya kununua kitu fulani au kuuza kitu fulani. Sasa kuna kitu kingine kipya kinachoitwa automated market maker. Hiki ni nini? Automated market maker hii ni protocol ambayo inazipower au inazipatia nguvu au inatumika kwenye decentralized exchange mbalimbali kwa ajili ya kufanya automatic, kwa ajili ya kufanya mabadilishano ya goods katika mnunuaji na muuzaji yaweze kuwa automated au yasiweze kumsubiri au kudemand mtu fulani ambaye atafanya maamuzi kwamba nini kiuzike kwa kiasi gani au nini kinunuliwe kwa kiasi gani. Kwa hiyo hii technique inafanya kazi kwenye decentralized exchanges. Maanake hapa sasa tumeshaingia kwenye mfumo wa blockchain technology. Sasa automated market maker inafanya kazi namna gani? Cha kwanza, automated market maker ina require vitu viwili viweze kuwepo. Kitu cha kwanza ni liquidity au ni amount ya assets au vile vitu ambavyo vitakuwepo kwenye hiyo pool viweze kuwa vinatradiwa au vinauzwa na kununuliwa. Na kitu cha pili ni DeFi Exchange Protocol Formula, au hii ni formula ambayo itakuwa inasaidia hiyo pool kufanya vitu automatically. Sorry guys, kuna mvua nje lakini I'm very sure mnanisikia vizuri, so tunaweza tukaendelea. Kwa hiyo kwenye hizo liquidity pool, kwenye liquidity pool nimesema kuna trading pairs ya vitu viwili. Kwa hiyo tuseme kwamba either hizo goods au services au hizo huduma mbalimbali na bidhaa zitakuwa kwenye formula ambayo inasema A mara au A zidisha kwa B sawa na constant. Kwa hiyo A ni product fulani na B ni product fulani ambazo ukizizidisha zitaleta constant fulani ambayo inatakiwa isichange. Kwa hiyo tutoe mfano mmoja mwepesi kwamba A itakuwa tuseme labda ni mahindi, alafu B itakuwa viazi. Kwa hiyo ukichukua kiasi cha mahindi ambacho kipo kwenye hiyo soko na kiasi cha viazi ambacho kipo kwenye hiyo soko, jumla yake ni constant fulani ambayo inatakiwa isibadilike. Kwa hiyo ina maana akija mtu na viazi kwa ajili ya kuchukua mahindi, ataongeza viazi kwenye hiyo market na kupunguza mahindi. Anapofanya vile, automatically ana disturb ile equation ambayo imekaa pale na kufanya constant ibadilike ukizidisha. Kwa maana hiyo sasa formula inabidi ifanye calculation kwa ajili ya kuhakikisha kwamba constant inabaki pale pale. Hivyo basi atakayeongeza mahindi kwenye market na kutoa viazi atafanya bei ya mahindi ipungue kwa sababu mahindi yameshakuwa mengi kwenye market. Atakayetoa viazi kwenye market atafanya bei ya viazi vipande kwa sababu viazi vimekuwa vichache kwenye hiyo market. Kwa hiyo automatically constant itakuwa imefanya kazi vizuri, na hivyo basi kila mmoja atakuwa na uwezo wa kuingia kwenye hiyo market na kufanya exchange au kufanya trade bila mtu yeyote kumsaidia yeye, bali itakuwa ni hiyo formula imefanya kazi automatically. Sasa hapa chini kuna mchoro ambao unaonyesha ni jinsi gani automated market maker inafanya kazi. Kwa hiyo kutakuwa kuna mtumiaji au trader, kutakuwa kuna liquidity pool au hiyo market yenyewe, na pia kutakuwa kuna liquidity provider au yule ambaye anapeleka funds au zile bidhaa kwenye market ili watu waweze kuzitrade. Kwa hiyo akija trader atatumia ile hii formula itafanya kazi ya kumpatia huyu kile anachokitaka kwa kuangalia ni namna gani ameingiza kiasi fulani na namna gani amedisturb equation na kiasi gani apewe. Kwa hiyo mwisho wa siku formula hii itafanya kazi autonomously bila kumrequire market maker au yule anayeweka vile vitu kumsaidia huyu mtumiaji wa hiyo market. Mwisho wa siku aliyeweka hiyo market atapata zile fees ambazo huyu amekuwa charged wakati ana trade kama faida yake. Lakini kuna term mpya nimeweza kuitaja hapo ambayo ni liquidity pool. Kwa hiyo kwenye part 2 ya hii video tutaendelea kuongea kuhusu liquidity pool na namna gani inafanya kazi. Asante sana kwa kusikiliza, na hapa ndo mwisho wa part 1.
Na pia usisahau kwenda kwenye Apple Store au kwenye Play Store kudownload Inkryptus app ambayo itakusaidia kuweza ku save coin zako au assets zako na uweze kuwa able kutransfer na kufanya vitu vingine ukiwa na Inkryptus app. Thank you very much.